Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa hiyo tulikuwa na mzunguko mzuri wa kupata mitamba ng'ombe kwa wafugaji, na katika hali hiyo hiyo uzalishaji wa maziwa ulikuwa unaongezeka kwa 20% kwa mwaka. Hii ikatushawishi ndio tuone jinsi ya kuongeza uwezo wa kiwanda chetu. Sasa bahati mbaya iliyotokea kwamba baada ya kuingia katika migogoro ya kunyang'anya na maardhi, kuingia katika migogoro ya hiyo NGO yenyewe, ikafanya ndani ya miaka 10 hatukuwa kabisa na mzunguko mzuri wa namna ya kupata mitamba. Kwa hiyo hali hiyo ikafanya uzalishaji urudi chini. Kwa hiyo kwangu mimi nasisitiza tu kwamba ili kukiwezesha kiwanda cha Tanga Fresh kifikie lengo lake pamoja na mambo mengine yote, lakini lazima tuweke utaratibu mzuri utakao wafanya wafugaji wawe na mzunguko wa kupata mitamba inayozalisha maziwa. Na haswa sasa hivi tumetilia nguvu zaidi au tunatiliwa shime zaidi kwa sababu ya mkopo tuliopata huu wa TADB. Tusipotengeneza sosi imara ya kupata malighafi, tutarudi kwenye tatizo lile lile. Hiyo ndio hatari. Kwa hiyo mimi nashawishika kuiambia serikali na kuiambia wizara yako kwamba tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunawafanya wafugaji wetu wako kwenye seiko salama ya kutoa malighafi kwa kiwanda cha Tanga Fresh.
Ni kupata mitamba kwa haraka wa dharura kwa ajili ya sasa. Sasa tuanze na mfadhili wetu Heifer. Heifer unatusaidia mambo mengi sana. Sasa umeshawaandaa hao wafugaji, wana tamaa kubwa ya kupata mifugo bora. Tusaidie kupata mifugo bora. Sasa hili liwe jukumu kabisa, ulifanyie kazi kuanzia sasa hivi. Sijawahi hata siku moja kukuagiza ukakataa wala kushindwa. Naamini na hili haliwezi kukushinda, utalitekeleza. Lakini NARCO una uwezo kabisa wa kuagiza mitamba wewe nje. TADB una uwezo wa kumpa huyu hela bilioni 2, bilioni 3 akaagiza mitamba nje ikaletwa, hata kama ni kwa faces, kama wananchi hao wako tayari, sisi tunaweza tukaagiza hata 500 500.
Sasa
Zinaagizwa 500, zikifika zinachukuliwa, unalipwa fedha, unampa tena fedha, anaagiza, zikifika zinachukuliwa, unalipa, tunamaliza. Hii mitamba 2000 tuna uwezo wa kuipata mitamba 2000 yenye mimba, TADB, Heifer, NARCO, Bodi ya Maziwa, DPM, hawa watu watano. Hicho kikosi kazi chenu sasa hivi mtafute hiyo mitamba yenye sifa katika hizo nchi zilizo na mitamba bora ambazo zina uwezo wa kuzalisha maziwa mengi tunayoyataka, na mjiridhishe vya kutosha na ubora wa mitamba hiyo. Na baada ya hapo mchakato wa kununua uanze. NARCO abebe hilo jukumu la kibiashara. Kwa maana ya kibiashara, wewe uagize, uuze na kwa bei ya ruzuku ya serikali. Maanake kwamba tutegemee na wewe tena utaanza unataka faida utajirike kupitia washirika. Wewe uweze tu kuservice mkopo wako na gharama ndogo ndogo za nani yako. Lakini wakati huo huo kwa mfadhili wetu, kwa sababu na yeye Bwana Heifer mtakuwa naye, na yeye katika rumu yake ataona atapata ng'ombe wangapi kupitia huo mlongo wake ambaye yeye sasa atatuletea bure kupitia hiyo rumu. Kwa hiyo tutazipata za bure, tutapata na za kununua. Kwa hiyo tunaamini kabisa hili jukumu litakuwa limefanya nini? Limekwisha. Na mimi nawapa wiki moja tu.
aise
Wiki moja, siku 7. Sio ya kununua ng'ombe, siku 7 za kuniletea kwamba programu yote imekamilika.
sasa
Kwamba sasa wataniambia kwamba mheshimiwa, tumepata ng'ombe kadhaa nchi fulani, ng'ombe kadhaa nchi fulani, na bei zao zina range kutoka hivi kuja hivi. Kwa hiyo na sisi Mfadhili atakuwa amesema naye atakuwa ameongea na watu wake, atasema bwana, upande wetu sisi tumefikia, baada ya kuzipata zile nani, niliongea na watu wangu tumefikia hapa. Upande wa benki na wenyewe watasema tumeziona hizo gharama, tunaweza kuzimudu, lakini NARCO pia na yeye atakuwa amefanya hesabu zake. Kwa hiyo hii timu ya taasisi hizi tano zote kwa pamoja ndani ya siku 7 waniletee huo mkakati kwamba tumeshazipata mitamba na mipango inaendelea kwa ajili ya kuanza manunuzi.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.